1군단 종대를 최춘길 중장이 인솔하고 있습니다.
Hali ya vita nchini Ukraine imeendelea kuchukua sura mpya na kudhaniwa huenda vita hii ikapelekea mgogoro mkubwa zaidi wa kimataifa kadiri siku zinavyozidi kwenda, baada ya nchi za Korea Kusini, Ukraine na washirika wa NATO kueleza kuwa takribani wanajeshi wa Korea Kaskazini 12,000 wanatarajia kupelekwa mstari wa mbele kwenye vita vinavyoendelea kupigana upande wa Urusi. Korea Kusini imeeleza kuwa hatua hiyo ya Urusi kuwatumia wanajeshi wa Korea Kaskazini itawalazimu nao kupeleka timu ya wanajeshi huko Ukraine kusaidia majeshi ya Ukraine katika masuala ya intelijensia kama vile kufanya tathmini ya mbinu za kimapigano za askari wa Korea Kaskazini, kuwahoji mateka na kutoa taarifa muhimu za kukabiliana na majeshi hayo ya Korea Kaskazini. Kwa muda mrefu sasa tangu kuanza kwa mzozo wa Ukraine, mara kadhaa Korea Kaskazini imekuwa ikishutumiwa na washirika wa Ukraine wakiongozwa na Marekani kuwa wamekuwa wakiipatia Urusi zana za kijeshi zinazotumika vitani nchini Ukraine kwa bei rahisi. Lakini hivi karibuni, mapema mwezi huu, wiki chache baada ya kuzuka kwa chokochoko katika mpaka Korea Kaskazini na Korea Kusini, mamlaka za usalama nchini Korea Kusini kwa mara ya kwanza zilitoa taarifa za kiintelijensia kuwa wana ushahidi wa picha za satellite zikionyesha vikosi vya Korea Kaskazini vikielekea nchini Urusi. Katika taarifa yake pia Korea Kusini ilieleza kuwa Korea Kaskazini inasafirisha zaidi ya makontena 13,000 ya zana mbalimbali za kijeshi kwenda Urusi kwa ajili ya kivita. Kwa upande wa Ukraine, habari za wanajeshi wa Korea Kaskazini nazo zilianza kuelezwa wiki mbili zilizopita, ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipozungumza na bunge la nchi hiyo. Katika hotuba yake kwa bunge la Ukraine, Zelensky alisema kuwa ushirika wa wahalifu umepata mshirika mpya ambaye ni Korea Kaskazini, kwamba tayari imeingiza wanajeshi wake katika vita. Lakini juma lililopita kiongozi wa idara ya ujasusi ya jeshi la Ukraine Kyrylo Budanov amesema kuwa kundi la kwanza la wanajeshi hao wa Korea Kaskazini takribani 3,000 wanategemewa kumaliza mazoezi yao Novemba mosi mashariki mwa Urusi, na baada ya hapo watapelekwa kwenye jimbo la Kursk. Ikumbukwe kuwa mwezi Julai mwaka huu, katika ziara yake nchini Korea Kaskazini, rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un walishuhudia hafla utiaji saini wa mkataba wa ushirikiano wa kiulinzi baina ya nchi hizo mbili, ambapo moja ya sharti lake ni kuwa endapo nchi moja itashambuliwa, basi nchi mshirika itahitaji nayo kuingia vitani. Mamlaka nchini Urusi bado hazijathibitisha chochote madai ya Korea Kusini, Ukraine na washirika wa NATO. Zaidi alipohojiwa na waandishi wa habari wakati wa kuhitimisha mkutano wa wakuu wa nchi za BRICS uliofanyika Kazan nchini Urusi, Putin hakuweza kukubali wala kukataa. Zaidi alieleza kuwa nchi hizo mbili ndizo zitaamua namna gani ya kutekeleza mkataba huo wa ushirikiano wa ulinzi baina ya Urusi na Korea Kaskazini. Wachambuzi wa vita wanaona kuwa endapo kweli wanajeshi wa Korea Kaskazini watashiriki katika vita nchini Ukraine, basi hali ya mgogoro huo unaweza kuzidi kwenda mbali. Lakini pia wanaona kuwa hiyo itapelekea wanajeshi hao wa Korea Kaskazini kupata uzoefu wa kimapigano ya kivita ya kisasa, kwa kuwa nchi yao pamoja na kuwa na nguvu kubwa, jeshi lake kwa zaidi ya miaka 70 halijashiriki vita vyovyote vya moja kwa moja tangu kumalizika kwa vita vya Korea mwaka 1953. Wachambuzi pia wanaona endapo Korea Kaskazini na Korea Kusini zitakutana kwenye uwanja wa vita nchini Ukraine, inaweza kusababisha kuibuka kwa chokochoko zaidi katika mipaka ya nchi hizi mbili, ambapo hivi karibuni imeshuhudiwa matukio kadhaa yanayohatarisha kulipuka kwa vita. Korea Kaskazini ni moja ya nchi zenye idadi kubwa ya wanajeshi takribani milioni 1.3, huku ikiwa ni nchi ambayo imetengwa zaidi duniani kwa sababu ya vikwazo vya kimataifa vilivyowekwa kutokana na programu yake ya kuzalisha silaha hatari za nyuklia. Naye Korea Kusini, mshirika mkubwa wa Marekani, ni moja ya nchi zenye uchumi mkubwa duniani ambayo licha ya kuwa na jeshi la kisasa pia ina mkataba wa ushirikiano wa kiulinzi na Marekani, ambapo majeshi ya Marekani yameweka kambi nyingi sana nchini humo. Hii inakupa picha kuwa nchi hizi mbili ambazo kihistoria zilikuwa taifa moja kabla ya vita ya pili ya dunia, endapo zitaingia vita, basi kuna kila dalili za vita kuchukua sura kubwa zaidi.
kutokana na mikataba ambayo mataifa haya mawili imeingia na washirika wao ambao ni mataifa makubwa. Haya yote yanatokea ikiwa bado hali mashariki ya Ukraine ni tete, ambapo vikosi vya Urusi vimeonekana kuendelea kuchukua maeneo ya vijiji na miji ya kimkakati hivi karibuni, huku navyo vikosi vya Ukraine vikiwa vinaendelea kushambulia maeneo ya ndani ya Urusi kwa kutumia drone na kupitia wanajeshi wa ardhini katika eneo la jimbo la Kursk nchini Urusi. Endelea kufuatia The Chanzo kwa habari za uchambuzi za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Jacqueline Kuanda.